Saa hiyo hukumbuki tena, wala huulizi mume wangu yuko wapi, wala huulizi mke wangu yuko wapi, wala kusema baba yangu mbona hayupo, wala hutasema binti zangu na wavulana wako wapi. Hakuna wazo hilo tena. Wazo hilo ni wa watu. Unapenda nikwambie? Napenda niseme, nisikilize. Baadaye hii siku inayokuja, baada ya makosano ya Wapalestina na Wayahudi, Yesu atakuja katika siku na muda huo. Muda huu ndio wa mwisho kwa Yesu tu. Wanajiandaa ili wache wapigane kwa miaka 3.5 mfululizo na kuiharibu dunia. Haitakuwepo miji, haitakuwepo nyumba yoyote, haitakuwepo miti, haitakuwepo majani, hutayaona hata yale makavu. Nisikilize, unapenda niendelee kusema? Bwana atakapotokea, kama ni mchana hapa, saa 7, saa 8, saa 5, saa 10, lakini ni mchana, Bwana anasema atalifanya jua kufunika macho. Jua litafanya, manake wingu zito kama junia litafunika anga la karibu na ardhi, litakuwa giza duniani. Giza junia litakaloshuka kwa sekandi, hata kabla ya sekandi itakuwa tu shu, tayari ameshatokea na wote wameshakwenda. Hakuna tena kusema niungame nimuone mchungaji nikatubu. Unamtegemea bila huyu Yesu. Mchungaji ni msaada wako kwa mambo ya kiroho, lakini siri ya maisha yake ni huyu anayemtumikia. Siku ile utaona unamwacha nyuma, wewe unatangulia mbele. Sikiliza, wakati huo kama umebaki hujaenda na hali umeona tu shuu, kabla hujasema ye limeshafunika. Saa hiyo sasa, hata kama ulikuwa na viatu vizuri huvikumbuki. Sema mama, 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 nimebaki mpaka sasa sijaenda. Chini. Jaribu sasa kufikiria, jaribu sasa ujifikirie kama utakumbana nayo yatakayokuja siku za miaka 7 ambayo inaitwa ni dhiki kuu, kama utaweza. Maana ndio maana yaliitwa dhiki kuu itakayotokea, ambayo haijatokea kabla na baada ya dunia kuwepo. Ndio haya tunayahubiri na yaliyomfanya Yesu afe msalabani, ili binadamu ayaepuke haya. Si kwamba alikuja tukufa, hapana, ili ayaepuke haya ambayo nitayanena leo. Sasa saa hiyo kama umebaki hukwenda, ujue wote waliookoka kweli kweli wameshakwenda. Umebaki wewe na dini yako. Sasa kimbia sasa kanisani kwako, utalikuta msalaba upo, utakuta kila kitu kipo. Ingia ndani, utakuta fomu zimo. Mbele ya madhabahu kuna msalaba. Tatazama kwenye madhabahu ya meza, utaona kitabu Biblia. Hujui kwamba ule uhai uliomo humu umeshaondolewa, yamebaki maandiko. Utalifunua, utafika mule, utaona kwenye magoti kama unagongana namna hivi. Hujui ile kanga ya pili au suruali ulishaingoa kwa kuikanyaga. Hujui ukoje saa hiyo, wala huwezi kujitambua. Wewe na yule na yule leo mnakutania ndani lundo, kila mmoja tu anajibwaga chini, kilio, Mungu, Mungu, nilidhani kwamba mimi ni Mkristo. Mkristo haingii mbinguni. Hakuna Mkristo juu, hayuko Mkristo mbinguni. Kule yuko aliye na sura na roho ya Kristo aliyeokoka. Kule Yesu anaitwa Mwokozi. Hata ukisema walokole semaga, maana Yesu aliitwa hivyo hivyo mpaka mwisho akaambiwa na mapepo ya Beelzebuli, anawadanganya tu huyu mwongo. Kuokoka maana yake ni kwenye cathedral, haya church inayojulikana tangu Musa mpaka leo. Hili ndilo kanisa hili. Hajui Yesu amekuja kung'oe huko, hufahamu. We unaamini kikurugenzi, basi siku hiyo ndio unaanza sasa kukumbuka. Taanza, Yesu nikumbuke, nikumbuke siku zake tulihubiriwa kama ni sawa, kumbe ni Yesu. Biblia inasema hivi, lieni mnaolia leo, maana mtafutwa machozi, nao wasiolia sasa watalia tangia siku ile. Chagua ulie wakati upi, ni huu au ule wa kukataliwa? Maana lazima binadamu alie, kwa sababu yeye alikuja akalia. Lazima tupite hatua hiyo hiyo. Yeye alilia kwa ajili yetu, akalia kuomboleza mpaka kifo. Lazima na binadamu alie, aomboleze mpaka mwisho. Bila hivyo Acha kutumainia na kumwomba Mungu wako akusaidie. Usijali, maana Mungu habadiliki. The same yesterday, today and forever. Habadilishwi na mtu, wala teolojia wala elimu gani wala nini nini, imepinja pinja hii ya kutubabaisha hayako kwa Mungu. Kwa Mungu ni neno la Mungu tu, na kumgeuza mtu awe anakoelekea mbinguni. Mbinguni ni watakatifu, mbinguni ni watakatifu, mbinguni ni watakatifu tu. Watamwona kama alivyo mtakatifu. Hawaingii wenye dini dini, hawaingii. Mawazo ya mtu yatageuzwa, watasema tulidhani, kumbe. Hata ukisema hivi yameshapita. Huu ndio wakati wa kuchagua. Yesu atakapokuja saa hiyo hukumbuki tena, wala huulizi mume wangu yuko wapi, wala huulizi mke wangu yuko wapi, wala kusema baba yangu mbona hayupo, wala hutasema binti zangu na wavulana wako wapi. Hakuna wazo hilo tena. Wazo hilo ni wa watu. Unapenda nikwambie,